Vingine vinafanya kazi eti vinafurahi?
Hapana.
Eh? Jamani, viungo vingine vinafurahi?
Hapana.
Eh? Alafu kuna kitu ambacho kitaendelea hapo. Wote wanahamia wapi? Kwenye kidole. Sawa jamani? Kichwa kinahamia kwenye kidole, akili yote inahamia kwenye kidole, macho yanahamia kwenye kidole, pua inahamia kwenye kidole, moyo unahamia kwenye kidole, miguu inahamia kwenye kidole, tumbo linahamia kwenye kidole, kiuno kinahamia kwenye kidole, viungo vyote vinahamia kwa mwenzao ambaye Ameumia.
ameumia.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake nini? Kwamba kiungo kimoja kikiumia, mwili mzima unajisikia kuumia. Kwa sababu nini? Vile viungo vina umoja. Vina nini jamani?
Vina umoja.
Vina umoja katika moyo wa ibada. Si mnanielewa?
Amen.
Jamani, mnanielewa?
Amen.
Hebu mtazame mshirika mwenzako. Sasa unapowatazama wote hao, uone kama viungo katika mwili wako. Kimoja kinapoathirika, kimoja kinapoumia, lazima wote tufike mahara tuumie sasa pamoja na hicho kiungo. Jamani, amina. Lakini kama kiungo kimoja kina furaha. Amen jamani. Mama nani? Mama nani pale? Mama Nzoa pale. Amepiga mkufu. Naomba usimame mama. Naomba usimame mama kidogo tu, asante sana. Mama Nzoa alipokuwa anapiga, ananunua ule mkufu, anaweka pale shingoni pake na tuhereni twake tule. Sawa jamani? Alafu akajiangalia kwenye kioo. Nywele zikafurahi, macho yakafurahi, mdomo ukafurahi, ukaanza kutabasamu. Jamani amina. Mikono ikafurahi, miguu ikafurahi. Jamani amina. Tumbo likafurahi, mgongo ukafurahi. Yaani viungo vyote vikaingia kwenye nini? Kwenye furaha, kwa sababu ka kiungo fulani kametukuzwa. Jamani amina. Ka kiungo fulani kameinuliwa, kamepambwa. Kwa hiyo kalipopambwa pale, mwili mzima ukasema tumepambwa wote. Hujapambwa peke yako hapa. Tumepambwa wote. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema furahini pamoja na wanaofurahi na mlie pamoja na wanaolia. Kama kuna wakati wa kulia, ni kulia pamoja na wanaolia. Lakini kama ni wakati wa kufurahi, mfurahi pamoja na wanaofurahi.
Amen.
Sisi katika Kristo Yesu lazima tudumishe moyo wa umoja katika moyo wa ibada. Asante sana mama, nashukuru sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimezungumzia tu ule mkufu, lakini hata nywele alipoenda saluni, alipoenda kwa msusi akamsuka. Sawa jamani? Mwili wote ukachangamka. Viungo vyote vikachangamka. Sio jamani?
Amen.
Mguu tu uliponunua kiatu hicho. Mguu uliponunua kiatu, mikono ilifurahi, tumbo lilifurahi, macho yalifurahi, pua ilifurahi, kichwa kilifurahi, kila kitu kikafurahi. Viungo vyote vikafurahi pamoja na nani? Na mguu. Unapendeza. Haleluya. Hauambii tu kwamba unapendeza, wanamwambia tuko pamoja na wewe. Hatukuachi. Tuko pamoja na wewe. Kwenye hii furaha tuko pamoja na wewe. Kwenye hii shangwe tuko pamoja na wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndio. Ndio. Jamani, amina.
Amen.
Haya maua yamewekwa huku. Yanapendeza, sio jamani? Lakini yanapopendeza hivi na jengo lote linasema na sisi na wenyewe, na jengo lote lina share pamoja na hii sura hii. Sawa jamani? Asante sana mpambaji, mmepamba madhabahu. Mbarikiwe na Bwana. Lakini baada ya madhabahu kupambwa hivi, jengo lote na lenyewe limefurahi na nasema na sisi tuko pamoja na wewe. Amina.
Amen.
Hata kama huku hatujapambwa, lakini sisi ni viungo, ni kiungo kimoja. Amina.
Amen.
Hata kama mlango unasema hata kama mimi sijapambwa, lakini kupambwa kwako huko tuko pamoja. Hii furaha ni yetu pamoja. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, amina. Ndivyo tunavyotakiwa sisi kuishi kama wana wa Mungu. Sema amina.
Amen.
Mwenzako anapofurahi, furahi pamoja naye. Anapolia, lia pamoja naye. Jamani, amina.
Amen.
Tuko pamoja wapendwa? Sisi letu liwe hili Tuonyeshe mshikamano ili tuondoe sura ya mji wa IKOZI.
Moja.
Mji wa IKOZI unatutazama sisi.
Amina.
Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina.
Amen.
IKOZI yako makanisa mengi sana. Kama ni mji una makanisa mengi ni IKOZI. Na kama una makanisa mengi manake kuna wachungaji wengi. Jamani amina.
Amen.
Lakini ukichukua makanisa yaliyoko IKOZI na wachungaji walioko IKOZI, wengine wamechoka ile mbaya. Sasa kama mchungaji amechoka, mshirika Eh?
kabisa. Yaani
Jamani, kama mchungaji amechoka, mshirika?
Yeye ndio
Kama mchungaji hata kufunga masaa 12 yuko hoi, amechoka, mshirika?
Masaa 6.
Eh?
Masaa 6.
Yaani hata saa moja tu mchungaji kama amechoka, yaani ikija wazo la kufunga na kuomba, anakuta miguu ina mwili miguu inagongana, alafu mwili mzima naenda, anaahirisha maombi. Mama, naomba chai. Aliazimia moyoni mwake kwamba labda kesho nijaribu kufunga. Anaamka saa 11 alfajiri, anakuta hali ni mbaya. Inapofika saa 1 anavumilia, ikifika saa 2 anaahirisha maombi. Sasa mshirika atafika wapi?
Hakuna.
Eh?
Hamna.
Haya jamani, tunasema maombi ni silaha. Kanisa lisipokuwa na maombi, nguvu ya Roho Mtakatifu itatembea?
Haiwezi.
Uwezo wa Roho Mtakatifu utatembea? Miujiza ya Mungu itatokea? Mkono wa Mungu utatembea hapo? Haiwezekani. Maombi ni silaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwamba hamjawa na mchungaji aliyechoka ile mbaya.
Amina.
Sawa jamani, hamjawa na mama mchungaji aliyechoka ile mbaya. Mmekuwa na wachungaji wako strong. Jamani amina. Jamani amina. Wamekuwa kama magiant. Ni magiant katika ufalme wa Mungu jamani amina. Sasa sura hii ndiyo naiona hii. Asante baba mchungaji amewaeleza vizuri. Amesema baba, hawa jamaa kwenye maombi hata wana Gilgali, yani wako vizuri. Na hicho ndicho kinachotakiwa. Jamani amen. Jamani amina. Watoto wetu tuwashirikishe kuomba. Maombi ni silaha. Na mji wa IKOZI huu usipoomba, hey, usipoomba mchana kweupe watakumaliza, watakung'ang'ania nyama yako kama mikate tu ya sokoni, kama mabumunda. Maombi ni silaha. Anga hili linahitaji watu walioshikamana kwenye umoja wakimtafuta Mungu. Jamani amina. Na mimi nategemea sana wanangu, msiniangushe. Sura ya IKOZI ni ninyi. Amina.
Amen.
Mungu amewapanda ninyi kuonyesha sura inavyotakiwa ya kanisa la Mungu. Sura ya watu waliookoka, sura ya watu waendao mbinguni, sura ya watu walioamua kushikamana na Yesu, sura ambayo hakika ni ya kukataa dhambi na uovu na kila viashiria vya dhambi, kuishi maisha matakatifu. Hiyo ndiyo sera ya Biblia na hiyo ndiyo sera ya watu waendao mbinguni. Jamani amina. Kwa hiyo ninyi IKOZI muwe chumvi kweli kweli, muwe nuru kweli kweli, ili tuuangaze mji, tuulete kwa Yesu. Katika umoja wetu tushikamane hapo, tutembee hapo, tuwaambie watu.